Maana itakuwa na faida katika utajiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna haja ukuwe na pesa mingi lakini unakosa amani. Kukosa amani ni nini? Magonjwa kila wakati, vifo katika nyumba yako, kung'ang'ana. Hayo pesa ambayo uko nayo mali yote ni kuenda tu kwa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni faida gani sasa kuwa na mali? Maana ikusaidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri ukose hayo vyote na upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chakula cha mboga penye mapendano ni bora zaidi.
Penye
Kula majani, kula tu sukuma yako kila siku, lakini kuna amani kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kula tu sukuma kila siku kwa nyumba yako, lakini kuna amani kuliko ukule nyama every day, kila siku, lakini unalia. Ni matatizo. Leo unala saa 7 ni chapati na kuku, sapa ni nyama, lakini kulala hakuna usingizi. Sasa chagua. Ni heri nikule mboga kila siku, lakini niko na amani, sioni magonjwa, watu wakufi kwetu, magonjwa haitatizi, watoto wangu wanasoma vizuri, maisha yangu yanaendelea vizuri, Mungu amenilinda katika mienendo zake, ninafaulu vizuri, kuliko nikule nyama kila siku, lakini matatizo kwangu ni shida, maana sina Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chagua njia ambayo unaenda mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano.
Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wengi tunakuwa hapa na hasira.